Everybody must keep quiet.
Okay.
When me I'm speaking, everybody have keep quiet.
Have keep quiet. We have.
Mr. Speaker, mimi nataka nimalizie hii, niende kando ya mada kidogo. Niende. Jana mimi nataka niseme hivi. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amesema Addis Ababa ni hapa karibu. Na akasema yeye atakuwa anachukua ndege saa 4, 2 hours amefika kwa ofisi, anafanya kazi, anarudi. Na mimi ndio niliwaambia Raila Amolo Odinga atachukua hii kiti afanye 2 years, atafute pesa. Akitafuta pesa ikifika 2026 baba ataresign. Arudi kusimama president.
You are very wise.
Baba anaenda kuresign.
Mambo ya salamu ndio toe kwa mdomo.
Nataka niseme hivi. Baba utakapoenda, tunajua unaenda AU. Na hiyo ni mawazo yetu. Tunakuomba Deputy Party Leader wa ODM
Kwa Babu Owino.
Bwana, utakuja uongee. Don't be a stupid na wewe umesoma.
Kwa hivyo hutaki Babu Owino.
Sijapinga Babu Owino. Wacha niongee point yangu, utakuja uongee. Mr. Speaker, nilikuwa nasema hivi. Deputy Party Leader, tuko na Wycliffe Ambetsa Oparanya na tuko na Ali Hassan Joho. Si yeye ndiye namba 2 kwa chama?
Wapi?
Kwa ODM. Hassan Ali Joho.
Bwana nani, ongea hizo vulgar fraction zako utoke.
Haina shida, wacha niongee hizo Ferguson changu nitoke. Hao watu wananiweka hapa bwana.
Rudia, rudia nikupe thao, rudia hiyo nikupe thao.
Haya, Wacha nimalize.
Wacha arudie.
Sijamaliza.
Rudia nikupe thao. Rudia vulgar fraction.
Naongea hivi. Nasema hivi. Tuko na deputy party leader Oparanya na Ali Hassan Joho. Tunaomba raundi hii deputy party leader wa ODM iende Mombasa.
Babu Owino
Alafu namba 2 akuwe Babu Owino. Afate Ali Hassan Joho hapa. Kwa sababu gani? Nimeongea hivyo kwa sababu gani? Ali Hassan Joho anaweza amrisha maandamano na ifanyike.
Na anatoa nani? Umewahi ona Mrabu kwa maandamano? Mrabu umewahi ona kwa maandamano?
Wewe ndio hujaiona.
Umewahi ona Mwarabu kwa maandamano?
Haya, kwa nini? Kwa nini nasema hivyo? Haya. Nasema hivyo kwa nini? Nasema hivyo kwa nini? Sikia. Nasema hivyo kwa nini? Ali Hassan Joho wakati Raila alitangaza anaenda kujiapisha, Ali Hassan Joho alitoka Mombasa akakuja mpaka Nairobi akaapisha Raila, akarudi wapi?
Miguna Miguna sasa umetoa wapi?
Wakina nani walikuwa wapi? Wakina Oparanya walikuwa wapi?
Umetoa general.
Ong'ane ngo kukuoku ile bunge ya Mombasa, wale watoto wa Mombasa, wale ni watoto. Hii bunge huwezi linganisha na bunge zote Kenya mzima. Na hii bunge ndiko na siasa moto moto na ndio imesimamia ukweli Kenya mzima. Kwa hivyo wale watoto makehe wale wamefungua bunge Mombasa, ati wanataka kupata umaarufu na hii bunge ya Jacaranda. Mimi nakuja Mombasa very soon. Takuja kukabiliana na nyinyi. Nyinyi ni kunguni tu, tapitia tu. Si lazima tuwatumie DCI. Wale mimi natangaza kama Nuru Okanga nikiwa kwa hii bunge ya Jacaranda officially. Wale watoto wametangaza vita na bunge ya Jacaranda. Na mimi nitawakujia huko Mombasa. Na mimi najiamini. Hiyo nimewacha hivyo. Mr. Speaker, kumanina nyinyi. Mr. Speaker, nataka niingie kwa mada. Mimi naunga Governor Natembeya mkono 100%. 100%. Kwa sababu gani? Naanza na Wetangula. Nitachambua one on one. Naanza na Moses Masika Wetangula. Ukienda Bungoma, mahali amefanya wananchi kuwa ng'ombe zake. Wanasema ya kwamba Papa ya Roma, Papa ya Roma, wale watu ni maskini na mbwani. Nikienda pale Bungoma wananiombanga mbao mbao, mbao mbao, mbao mbao, kumi kumi, kumi kumi. Na mimi naongea ukweli kwa sababu naendanga hapo najua.
Anauza nini?
Watu wa Bungoma wamekuwa Wetangula amewafanya kuwa na maisha ngumu. Alafu saa hii nikienda huko ananiambia yenyewe, kusema ukweli, Wetangula ametuweka mahali pabaya, kwa sababu Wetangula kule ni dikteta. Ati ukiongea mbaya anakutumia goons, unapigwa kwa nyumba. Mtu mwenye ameshinda Wetangula Bungoma, mwenye haezi ongea mbele ya mwenye Wetangula haezi ongea mbele yake ni huyu kijana MP wa hapa nini, huyu ndugu yake huyu anaitwa Tim Wanyonyi. Tim Wanyonyi atakangi ujinga wa Wetangula, na Wetangula hawezi panua hiyo mdomo mkubwa mbele ya Tim Wanyonyi, wanakabiliana na yeye one on one. Hey, amemlemea Tim Wanyonyi, anapiganga Wetangula kama mtoto. For information, mimi nawaambia ukweli, mimi nawaambia bwana, mimi nakwambia Tim Wanyonyi huyo unaonanga, si kupenda kwake kukaa kwa hiyo wheelchair, lakini huyo Tim Wanyonyi angepewa uwezo wa kutembea angenyorosha Western. Tim Wanyonyi anapiganga Wetangula kama mtoto. Wenye bibi yake alipiga Wetangula, ndio Tim Wanyonyi anamnyorosha mangumi. So Wetangula amefanya watu wa Bungoma wamekuwa maskini, na mimi nataka niambie watu wa Bungoma, Mr. Speaker, mtakapowacha kufuata Wetangula, Webuye Pan Paper itafanya kazi, lakini kama bado mnafuata Wetangula, mtatembea longi kama zimararuka kwa matako uchi, mtatembea uchi. Wetangula anafanya benefit na nyumba yake, ameacha kuoa Mluya akaenda kuoa Njeri. Kwani Bungoma wasichana hawakukua? Busia wasichana hawakukua? Anaoa Njeri, mali zote zinaenda Mount Kenya. Hata hiyo spika, hiyo mshahara Njeri anagawana na Wetangula katikati, kwa sababu Njeri anapiganga Wetangula, anamwambia usipotoa takunyonga. Na Wetangula anaogopa kukimbia kwa sababu yeye ni spika, hawezi enda polisi kuripoti ati bibi. Lakini mwanaume kamili unaenda aje polisi kuripoti bibi amekupiga? Mwanaume mwenye uko na hii, si unanyonga huyo kibibi, unahangi kwa kamba juu, kesi baadaye.
Withdraw that statement.
Ah, unanyonga kwa kamba unaweka juu.
Bana bwana.
Hiyo ni shida. Na venye alikupiga. Naenda kwa Mudavadi. Mr. Speaker, mimi nimeshangaa. Juzi nimekuwa nyumbani nikaenda Vihiga kutembea. Nilienda mpaka kwa Mudavadi. Mimi nilihurumia sana watu wa Vihiga, wakaniambia Musalia akionekana kwa hii soko anaonekananga za zile Ruto ameitisha mkutano huko, lakini hata ameenda kusalimia watu anapitanga kama gari imefunga vioo, anaenda mbio. Mvua ikinyesha Musalia hawezi ingia kwake, ni matope, gari itagwama. Hiyo miaka yote Musalia amekuwa kwa government, hajaiweka lamu hata ya mita 5, lamu ya mita 5.
Wewe order, order.
Wewe umenyang'anya ng'ombe shati kwa mdomo ukakuja kuvaa hapa. Nyamaza. Mr. Speaker, mahali Musalia Mudavadi alisoma primary school, hakuna maendeleo yoyote iko pale. Ile Mululu primary ile, kila mahali ni gate, na mnajiita mko na viongozi. Mimi nataka niambie watu wa Western, watu wa Western, imefika wakati tuangalie kiongozi ambaye atatupigania tupate faida. Nimeambia PK Salasya, yeye ni mbunge wa Western, na PK Salasya na kutuma kwa bunge. Nimeambia PK Salasya venye Wakikuyu wanapata bonus ya majani, hata sisi Waluya tupate bonus ya miwa, Wajaluo wapate bonus ya samaki na omena, ili si kila mtu. Wajaluo wanavuka samaki, Waluya wanapanda miwa, Wakikuyu wakipata bonus ya miwa ya majani, Waluya pia tupate bonus ya miwa. Hakuna venye Wakikuyu anaweza kuwa anapata bonus ya majani every year na Mluya umepanda miwa unapata DR. Na sisi wote tuko Kenya. Kwani Wakikuyu alizaliwa wapi na sisi tukazaliwa wapi? Na nimeambia Mheshimiwa PK Salasya, peleka hiyo mswada kwa bunge. Wale wabunge wa Western wataangusha, nipigie simu niambie. Niende nikabilia. Kwana mjinga wa kwanza nitadili na yeye ni Didmus Barasa.
Wa pili.
Wa pili atajitokeza mwenyewe. Nikimalizia Mr. Speaker, nikiingia kwa hii mada ati Kalonzo na Martha Karua, Raila alikuwa hana option kwa sababu Uhuru alikuwa amemlazimisha lazima atoe deputy president Mount Kenya, lakini Raila tena hana roho mbaya. Raila angekumbuka ile kitu Martha Karua alimfanyia 2007, hakustahili kuwa deputy president wa Raila Odinga. Yaani Karua alitoa macho kama banda, alitoa macho kama banda, na anajua Kibaki ameiba kura, akasema hii tumeshinda.
Alitoa macho kama
Kibaki alikuwa anataka kujiuzulu, lakini Karua akamwambia ukiwaja na kupiga risasi.
Huyo ni Karua.
Karua ndiye alifanya 2007 tukakosa kukalia hii kiti. Saa hii amekuwa mzuri. Kalonzo na yeye ni mzuri, lakini na kipara yake chop, ameenda kwa Kibaki kuwa deputy president chop. So hawa watu, Kalonzo ako na ubaya wake na pia Karua ako na ubaya yake, lakini for real Karua na Kalonzo, mimi naweza pea Kalonzo kongole 100% kwa sababu Kalonzo ameunga Raila Odinga mkono mara tatu. Kalonzo apewe hii kitu aende nayo. Wakamba, bwana, utakuja uongee yako. Sawa? Sijasema Raila amekufa. Msichukue siasa kuweka kwa roho. Juu hata tulikuwa tunasema Raila hawezi salimia Ruto. Na hata Raila mwenyewe akasema hawezi salimia mikono chafu. So amekuwa Uganda, wewe ulikuwa? Ulikuwa?
Hawajasalimiana.
Ulikuwa? Ulikuwa?
Hawajasalimiana.
Ulikuwa? Wewe ulikuwa Uganda?
Walikuwa wanachunga ng'ombe.
Ruto alikuwa na fimbo ya ng'ombe.
Sasa hiyo wamesalimiana.
Mnaona, ngoja bwana, bwana, tuache Keni, tuache kujidanganyana.
Walikuwa wanachunga ng'ombe, si kusalimiana.
Nuru, Ken anaeleza vizuri.
Niko na swali.
Ken, uliza hiyo swali yako.
Nur, uliona Raila akisalimiana na nani? Na Ruto ama walikuwa wanachunga ng'ombe?
Sawa.
Kwani watu wanasalimiana na fimbo?
Simama pale nikujibu.
Yes.
Mr. Speaker, mimi najibu Ken. Mr. Speaker, mimi najibu Ken. Raila Odinga alikuwa Uganda. Ruto akaenda Uganda. Before watokee waende mahali ng'ombe zinakula, walikuwa wanafanya nini?
Walikutana hapo kwa uwanja.
Waliongea wapi? Waliongea nini?
Ai. Walikutana kwa uwanja bwana.
Bwana, bwana, tusiweke siasa.
Sawa, Nuru, maliza, maliza.
Mr. Speaker, tusiweke siasa kwa roho. Wakati Ruto alitoka Uganda alienda Homa Bay. So alikuwa huko na Raila.
Homa Bay gani?
Walikuwa hii ya Gladys Wanga.
Raila alikuwa hapa.
Raila
Wapi?
Raila alikuwa hapa Nairobi.
Bwana.
Raila alikuwa anaona si
Raila alienda Raila alienda akapata
Haya, sawa.
alikuwa anaona order Ken.
kama
Sawa.
Alikuwa anaona huyu si huyu Muhammad CS.
Namaliza. Mkatae msikatae, hiyo ni opinion yangu.
Kwa hivyo umehama ODM.
Mimi sijahama ODM. Ninasema kulingana venye ground iko.
Venye unaongea ni kama umehama.
Mimi siwezi hama. Na mimi ni mtu wa Azimio kufa na kupona. Na siwezi na siwezi.
Order Nuru ana
We enda uimbe mnyanduaneni huko wa Kisii.
Nuru malizia, malizia.
Amen.
Ngoja nani? Kata hii watu.